Baada ya vurugu za utofauti wa kisiasa kushuhudiwa katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, katika hafla ya mazishi iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amekemea matukio kama haya yanayoasi utu na kuleta majeraha na maafa, kisa kikiwa ni kusuluhisha tofauti za kisiasa sio kupitia kwa njia ya amani bali kupitia vita na vurugu.
Tumeona in the last few years, kama miaka 5, 6, 7, kuna shida nyingi viongozi kwa kisiasa ama wananchi wakiwa na tofauti za kisiasa wanasuluhisha tofauti hizo kupitia vita, uchochezi na kutumia nguvu. Nchi zile ambazo zimeharibu usalama wao na zikakosa amani, ikiwemo nchi zingine majirani na nchi za mbali kama Haiti, mahali tumepeleka polisi wetu, zilianza kwa mfano huo.
Naibu rais akisema kuwa ni vyema kwa wanasiasa na hata Wakenya kutumia njia za kidemokrasia kuzitafuta suluhu za utofauti wa kisiasa, akionya wanasiasa kutochochea wananchi, kwani ni jambo linaloenda kinyume na utaratibu wa katiba ya Kenya.
Pockets of violence, disagreements, violent conduct. You disagree with somebody, you fight, you hurt one another, you kill one another. We must rescue our country from sliding into lawlessness by agreeing to transact our affairs peacefully, honorably. And when we disagree, we respect each other's opinion and wait for democratic ways of resolving our dispute. Sijui kwa nini munazubazuba ama mnataka mambo ya vita hii area yetu ya Kitui. It is very bad for a Kenyan to rise against another Kenyan and fight and hurt the other person simply because they have disagreed on something.
Aidha, Kindiki pamoja na viongozi wengine wamehamasisha utangamano wa kitaifa kwa kuangazia masuala yanayowaleta Wakenya pamoja na kususia visa vinavyochangia migawanyiko kwa misingi ya makabila.
Hii serikali inaamini ya kwamba wale ambao wamepata nafasi kuwa viongozi wa taifa lazima waongoze katika kudhibiti umoja wa taifa letu la Kenya.
Wakati tumekuwa na nchi divided, tuko na nchi ya Wakamba, tuko na nchi ya Mlima, tuko na nchi ya Western, ya Rift Valley. Siku hizi kumbe watu walikuwa kwa giza kwamba hatutaki ukabila kwa nchi tena, because His Excellency the Deputy President, I know you. Wakati Nzengu anaongea hapa leo, engineer, we should not as a government look at Nzengu as a Wiper person. Tunafaa tuangalie Nzengu kama mtu anarepresent watu wake ambao wanalipa ushuru kwa hii nchi. Tunaelewana watu wetu? Lakini tukizunguka tukiambiwa taxpayers ati tutagawa shares, then ni giza ambayo ilikuwa imetushika.
Katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Gospel Outreach Church Kitui, naibu rais pia aliangazia mafanikio ya serikali ya Kenya Kwanza.
Uzima ulio nao.
Fredrick Wambua, Undugu TV.